Alianza kusema ni kichwa, tumbo wala ni mgongo, lakini yeye kazi yenye alikuwa nayo ilikuwa kazi kubwa sana.
Mhm. Mhm. Mhm.
Juu sasa alikuwa anaendesha hizi magari kubwa kubwa.
Mhm.
Sasa tukaanza kwenda mahospitali hapa na pale hivyo hivyo.
Mhm. Mhm.
Sasa ikazidikana, tukaona kwanza tumpeleke ushago.
Mhm. Okay. So mlijadiliana na familia yote, watoto wako mkaona mpeleke ushago.
Ushago. Sasa venye nilimwambia aweke tu, sasa yeye akaeka kwa akaunti yake.
Mm. Mm. Mhm. Msichana wako sasa.
Msichana wangu
Unaongea kuhusu huyu umeita Nelly.
Neri.
Mm. Mhm. Mhm.
Love that you show me, I cannot take it for granted. Love that you show me, I cannot deny.
Mwĩ karibu mũno gũkũ gwitũ, na nĩ ndacokia ngatho nĩ ũguo mwoka na mwaingĩra na mwaruta nginya iratũ harĩa nja.
Yes. Mhm. Yes. Yes.
Niĩ nĩ ngatho na nĩ ndamũrutĩra nginya ngobia.
Na nĩndakena nĩndakwĩra atĩrĩrĩ mam, watu wengi wanaonanga ya kwamba sisi sio watu, lakini sisi ni binadamu tu wa kawaida, na watu wengi wanatuchukulianga ni kama sisi ni watu special.
Ĩĩ. Ĩĩ. Sana.
Hata mtu akikuona huko nje anaanza kusema Samarita nini nini nini, lakini ni kitu, si ni watu tu wa kawaida.
Ĩĩ.
No ndoka ndaruta iratu.
Imagine na waingĩra nyũmba nginya nĩ ndakũrutĩra ngobia.
Ni tondu tũrĩ andũ. Nafurahi sana mama.
Ĩĩ.
Yes.
Ĩĩ.
No gĩtwĩta gũkũ.
Niĩ nĩ ndamwĩta gũkũ na mũigue mũiganĩire na mũtikone tarĩ kũmũima ndĩramũima kanyamũ ga kũrĩa kana ga kũnyua.
Mhm. Yes. Mhm. Aha.
Aca.
Tujakuja hapa kukula mama. Hatujafika hapa kukula, tumekuja hapa sababu kuna ile kitu yenye ulituitia.
Ĩĩ.
Yes.
Na niĩ nĩndamũcokeria ngatho mũno nĩ ũguo mwoka na ngahũra nginya thimũ na mũgoka.
Mhm. Yes. Yes.
Niĩ ta maka ndĩrona niĩ nĩ gũkena tu ndĩrakena thĩinĩ wa ngoro yakwa na ngacokia tu ngatho.
Mhm. Yes.
Ĩĩ.
Wow, asante sana, tumefurahia.
Ĩĩ. Ĩĩ.
So guys, leo tuko kwa mama. Uliniambia unaitwa nani, mama nani?
Mama Nelius.
Unajua saizi unaonekana na watu international mama. Saizi uko America, uko China, uko Japan, kila mahali, uko US, uko wapi, kila mahali, uko Germany, uko Kenya, kila mahali. Na hata Tanzania uko. Unaona?
Ĩĩ.
So ningeomba tafadhali tu kama tunaweza ongea Kiswahili kidogo.
Kiswahili.
Yes.
Ĩĩ.
Yeah.
Narudishia tu shukurani, ni hivyo niliwapigia simu mkafika huku kwangu, lakini kanyumba msiangalie venye kako.
Mhm. Mhm. Yes. Mm. Kwani
Msikie tu mmetosheka juu sasa unaona sasa watu wa kwangu wametoshana.
ehe. Ni kweli, ni kweli.
Sasa kuna wenye wako na kubwa na wenye wako na kidogo, lakini sisi wote tunaabudu tu Mungu mmoja.
Mhm. Ni kweli. Ni kweli. Ni kweli. So nini inafanya useme hii nyumba yako ni ndogo na venye umebariki? Unajua kuna mtu mwenye anatafuta nyumba kama hii mama.
Haki ni ukweli.
Lakini we umebarikiwa, naona hata uko na vitanda mbili. Kuna mtu hata ana wengine hata hawana nyumba ya kukaa hivi.
Ni ukweli.
Lakini kama wewe una afford na unaweza kukaa kwa nyumba kama hii, unaona ni Mungu ameweza kukubariki.
Ni ukweli. Ni Mungu.
So mimi naweza kuambia hivi, wacha nitumie lugha yenye utaelewa, ndukeire usijidharau. Usijidharau hata kidogo.
Usijidharau nive.
Yes.
Hapo ni hata nashukuru Mungu ni hapo mali amenifikisha.
Mhm. Wow.
Mimi nawaangalianga kwa TikTok, kwa TV hivyo.
Mhm. Mhm.
Sasa nikaona ni vizuri niwaite huku kwangu, mkuje hata mimi mnitembelee, nisikie sasa venye watu wanasikianga wakiwa huko nje.
Mhm. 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 Ni kweli.
Kama mtu kama wewe amefika huku kwangu.
Mhm. Wow. Nafurahia sana mam. Nafurahia sana. Hata wakati ulikuwa unanipigia simu, ulikuwa unaona ya kwamba nilikuwa na mambo mingi sana yenye nilikuwa nafanya. Hata unanipigia simu unaniambia wacha madharau, shika simu yangu nini nini nini. Nikishika unaniambia Samarita, nahitaji usaidizi wako nini nini.
Ndio hiyo sasa.
Na nikafurahi sana wakati niliongea na wewe nikakwambia kwamba nitakuwa nikifika siku ya leo, ukanitumia, ukanielezea vizuri venye unaishi. Onoguo waje anau, ukanionyesha penye naweza park gari.
Ndio hiyo sasa.
Imekuwa nini mzuri sana. Na wewe ni mama mzuri. Nikikuangalia naona mama yangu.
Ndio hiyo sasa.
Nikikuangalia naona my mom. Na hata kuja kukaa hapa, mi nasemanga kila siku, kila siku Mungu anakuanga amepanga program ya hiyo siku.
Ya hiyo siku.
Jana hata wakati ulikuwa unanipigia, nilikuwa mbali, nilikuwa Kerugoya. Nilikuwa tu.
Unaona sasa hata ni Mungu sasa umefika huku kwetu Githurai.
Yes, yes. Na tunafurahi sana.
Nyinyi msijali, yani hata asubuhi tulikuwa tumepika kauji.
Mhm. Mm. Mhm.
Tukapika tu kauji hapa, hata ni kijana alipika kauji tukakunywa na tukang'alisha vyombo, hata kagasi unaona natumia katoken.
Mhm. Mhm. Yeah.
Yani kakipoa, yani lazima niweke kambao.
Ehe.
Ndio sasa ile ya kulipia.
Oh, yako unatumianga ile ya kulipia, kulipia. Na inawasavaje? Inakuangaje?
Yani sasa hata ukiweka ka 50 itapika lunch, itapika supper, lakini asubuhi kanaisha, kanapoa.
Mhm. Aya. Mhm. Mhm. Kanaisha. Kesho mnatafuta maisha ingine hivyo.
Tunatafuta maisha ingine hivyo.
Oh, okay. Na wewe mam, pengine kabla tujaenda mbali, unafanyanga kibarua gani kabla uweze kunielezea story yako? Wewe unafanyanga vibarua gani?
Mimi kibarua yenye nafanyanga kungalishia watu nguo, kufua nguo.
Mhm. Oh, kufua nguo. Oh, kwa muda gani sahi?
Hii tuseme hii ni kama mwaka wa pili.
Wow, the second year.
The second year.
Wow. Na uko na watoto wangapi pengine?
Watoto niko na wawili tu.
Mm. Two. Nikuita mama nani?
Mama Nelias.
Mama Nelias.
Ama kama hiyo itazidikana, Mama Maina.
Mama Maina. Oh, uko na kijana?
Na msichana.
Nani first born kwa hao wawili?
Ni msichana.
Msichana. Congratulations ma'am.
Asante.
Yes. Ulinielezea story yako kidogo na nilipoisikiza nikaongea na timu yangu na tukaona kabisa tutakuwa tukifika hapa. Na unajua kuna kitu unaweza sikiza na uone kuna kitu unaweza saidia na kingine uone ni kama utapatia sheria.
Ni kweli.
Sasa ni mtu akiniambia kwamba Samaritan kuja unisaidie sababu ya sijui watu walinipiga wakanifanyia hiyo, nasemanga hiyo ni ya sheria. Lakini kitu yenye tunaweza chukua kwa mikono yetu na tuweze kusaidia, mimi nasemanga hapo ndakuwa nikikimbia.
Ndio hiyo sasa. Ndio hiyo sasa.
Umesema unaishingi hapa na your watoto wako wawili.
Two children.
Okay. Sasa ulinitajia mambo ya mzee kidogo, ulinitajia ukaniambia umeolewa. Kwani umeolewa na nani? Ama hutaki tuongelelee hiyo?
Hiyo tu tutaguza tu baadaye.
Okay. Kwa sasa uko na yapi basi?
Sasa saa hii tu ni kutulia tu aka kwa aka kanyumba kangu, hata sijua hivyo hivyo sasa kuguzia tu hivyo. Lakini aka kanyumba kangu kenye naishi, yani msisikie hapo nimewaita ndio mi naishi.
So to feel tukiwa nyumbani.
Mfeel tu mkiwa nyumbani.
Na watoto wako wanakuanga wapi?
Watoto tu wako, hata wametoka tu saa hii.
Wote.
Wote.
Unajua ni vizuri hata ukiwa na watoto unawaambia wasalimie wageni kidogo. Wako na miaka ngapi?
Huyo msichana, mtu anaweza toka na hapo na akuja na mzee na kijana pia yeye aende atafute mrembo na huko.
Kwani ni watu wakubwa aje?
Vizuri sana.
Uko na watu wazima hivyo?
Ni kung'ang'ana tu.
Na mtu anakuona anaona ukiwa kadem bado ukiwa kasichana kadogo. Siri ni gani pengine mama?
Siri ni kutosheka tu kwa Mungu.
So, mama, ningependa tuweze kuingia direct to the point, eh? Tuweze kuongea yale ambayo yalituleta hapa. Sababu napenda mi wakati nafanya shughuli yangu, napenda sana kukua tunaongea maneno ambayo yalituleta hapa. Siko hapa kuweza kuchimba zaidi mambo ambayo hajanileta hapa. So ningependa tuongee kile ambacho kilituleta. Ama unataka kutuitia mapolisi?
Hapana. Siwezi jaribu.
Ni nini umechukua simu all of a sudden? Ni nani unataka kupigia?
Hapana, mi siwezi waitia polisi. Hapana.
Okay. Tuambie kile ambacho umetuitia basi.
Haya, mimi Kenya nimewaitia. Mimi nimewaita juu ya mambo mawili matatu hivi, lakini siwezi taka tuongee tukiwa peke yetu.
Ongea nani akiwa?
Sasa unajua sasa lazima msichana akue.
Oh, msichana wako.
Sasa unajua sasa tukiondoka sasa unajua sasa yeye ndio the head of the family.
Oh, msichana wako ndio the head of the family. Oh, msichana ndio first born.
Msichana ndio first born.
Alafu second born ni kijana.
Ni kijana.
Oh, so hata director wangu nimeona ameanza kusmile smile. Anaweza jipata amepata mke bila tu kujua.
Ndio hiyo sasa.
Bila kujua. So unataka kutuitia msichana wako?
Nataka sasa niite msichana. Ndio sasa kenye tutaongea na yeye akuwe akisikia tu akiwa hapa.
Okay. Lakini ungetuguzia kidogo
Haya.
mambo ambayo ilifanya ukatuita.
Haya, mimi sasa kenye niliwaita kwa sababu yayo, mimi hamuoni mzee wangu huku.
Yes.
Mzee wangu, yani ni mjamaa alikuwa na nguvu sana. Lakini sasa mashida alianza hapa na pale. Mara kichwa, mara tumbo, hivyo sasa unaona. Sasa mimi nikaona hapa Hapa lazima tuangalie na macho mbili.
Mhm.
Sasa mimi nikaona hatutakaa na yeye hapa.
Mhm.
Kwanza tumpeleke
Mhm.
nyumbani ushago.
Mhm. Ushago. Okay.
Sasa ndio hata sijawatajia na hapo mbele.
Okay. Mm.
Hapo mbele nimewaambia tunakaa na watoto tu hapa.
Oh. So ulikuwa umeolewa na mzee wako? Oh, okay, umeolewa bado. Bado mko na mzee wako.
Nimeolewa bado.
So wakati
Sasa mashida zikaanza hapa na pale.
Mhm.
Sasa nikaona hata kukaa na yeye hapa.
Mm.
Sasa kwanza nimchukue nimtransfer, nimpeleke ushago.
Mhm. Okay.
Sasa akiwa atibiwa akiwa na huko.
Mm. Oh, ni mambo ya ugonjwa.
Ni mambo ya ugonjwa.
So hiyo ilikuwa miaka mingapi imepita?
Ni story iko refu.
Mhm. Mhm. Ningependa kusikia ndio tujue vile ambavyo mahali tutaanzia na tutamalizia wapi.
Sasa huyu mzee alianza kusema ni kichwa, tumbo wala ni mgongo. Lakini yeye kazi yenye alikuwa nayo ilikuwa kazi kubwa sana.
Mhm. Mhm. Mhm.
Juu sasa alikuwa anaendesha hizi magari kubwa kubwa.
Mhm.
Sasa akakuja hivyo akaanza kulemewa, akaanza kulemewa, akaanza kulemewa.
Mhm.
Sasa tukaenda hospitali ya kwanza, akapimiwa.
Mhm. Mhm. Alafu?
Akaonekana ako na kansa.
Mhm. Okay. So akajulikana ako na kansa.
Ako na kansa.
Mhm.
Sasa tukaanza kwenda mahospitali hapa na pale hivyo hivyo.
Mm. Mm.
Sasa ikazidikana.
Mhm.
Tukaona kwanza tumpeleke ushago.
Okay. So mlijadiliana na familia yote, watoto wako mkaona mpeleke ushago.
Ushago.
Mhm.
La before tumpeleke ushago, tulifanya kaharambee kidogo.
Mhm. Mhm. Mhm.
Sasa venye tulifanya kaharambee kidogo, sasa nikaambia msichana yeye ndiye atafanya nini?
Mhm. Mhm. Mhm.
Ataweka hizo do.
Mhm.
Sasa venye nilimwambia aweke do, sasa yeye akaeka kwa akaunti yake.
Mhm. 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 Msichana wako sasa.
Msichana wangu
Unaongea kuhusu huyu umeita Nelly.
ni Neri.
Mhm. Mhm.
Sasa yeye nikamwambia yeye ndiye ataweka nini?
Mhm.
Pesa kwa account.
Mhm.
Juu mimi sina account, yeye ndiye ako nayo.
Mhm. Mhm.
We, sasa tukaenda hivyo, tukaenda hivyo.
Mhm.
Sasa unaona sasa mpaka ninashindwa ni aje nifanye aje nianzie wapi.
Ngoja mama nikuulize. Mlifanya harambee ya kanisa ama ilikuwa harambee ya nini?
Sasa harambee tulifanyia tu kwa plot, sasa marafiki, maneiba hivyo.
Mhm. Mhm. Mhm.
Sasa na msamaria mwema tu na yeye akipita akisikia anarushilia hivyo.
Mhm. Mhm. Na purpose ya kufanya hii harambee ilikuwa nini? Ama sababu ya kufanya hii harambee ilikuwa ni nini?
Ilikuwa yani tuone tu kama tutaona kitu ya kutupush ndio tuende huko India.
Mhm. Mhm. So programu yenu ilikuwa mwende India ndio mwende msaidie mzee wako mambo ya kansa.
Tuende India Mambo ya kansa.
Ma'am, pengine ningependa kuuliza wakati mlifanya harambee mliweza kumanage kutengeneza pesa ngapi ama mliweza kuraise pesa ngapi kwa marafiki na
600,000.
600,000, 600,000. Na hii pesa mlipatia nani?
Tulipatia msichana Neri.
Mhm. Msichana wako. Na haja hii pesa ilikuwa gani?
Haja ya hii pesa ilikuwa tupeleke baba yao India.
Mm. Mhm. Na ni nini mlifanya na hiyo pesa baadaye?
Sasa nilipatia msichana aweke kwa akaunti yake.
Mhm. Mhm.
Sasa nikiuliza, yeye anatupeleka hivi, anatupeleka hivi.
Mm. Mm. Mm.
Sasa mpaka ikazindikana. Sasa mimi nikasema niwapigie simu mkuje mnisaidie hapo.
Mm. Msichana wako mmekuwa mkiongea, so wewe una suspect hii pesa ilienda wapi ukiangalia?
Sasa mimi nikiangalia,
Mm.
si sasa nawaona sasa wanazitumia wakiwa wawili na huyu brother yake.
Mhm. Mhm.
Sasa mimi nikiona sasa venye ninaona sasa wanazitumia wakiwa wawili.
Mhm. Wawili. Ma'am, ulinitajia mambo ya unashuku that msichana wako na kijana wako wako na uhusiano. Ni nini kimefanya uka suspect kuna uhusiano?
Sasa hapo nikiwaangalia hivyo naona hata nikiwapata hapa kwa nyumba Yani to behavior zenye wanafanya waki watch, yani nana hawana tabia mzuri.
Mm, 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 Unaona ni kama kuna kitu ambacho kinaendelea.
Kuna kitu yenye inaendelea kati yao.
Na umejaribu kuongea na wao?
Sasa hata nikiwaongelesha wananipeleka hivi hivi hivi, wananiambia we mkuru tulia.
Mama Nelly, ningependa, unajua mi sipendi kujudge vitu kama sijapata green light. Mi nitakuambia tu ufanye kitu. Chukua tu simu yako upigie nani? Upigie Nelly. Tuone, si umesema ako huku? Na umesema wanalalanga pamoja. Na una suspect walitumia pesa.
Yeah.
Wacha umuite tu tuweze kuona kama tunaweza tengeneza hii maneno.
Hello Nerias. Ũhoro waku? Wĩha? Hiũha mũno nĩ ndĩrakwenda hena andũ ndeta ĩ moke tũteithanĩrĩrie ũhoro wa baba wanyu.
Wagani hao?
We kuja, we utajua tu ukiwa hapa karibu, harakisha.
Nilikwambia uniachie hiyo mama.
Hapana, we nimekwambia we uharakishe na tutikahĩngĩcane, ũhiũhe.
Sawa.
Ĩĩ, ndakũhe ndagĩka ĩmwe.
Sawa, nakuja.
Sawa.
Love that you show me, I cannot take it for granted.